Bunge na wanamedia wote kwa mplasauri ya bandia kwa hii wakati ambao amenipatia.
Angalia huko.
Mimi kwa mada direct. Naongea mada mbili. Ya kwanza ni ya hii mambo na ufisadi, alafu ya pili hii mambo ya Kware hii. Nataka kuambia Kenya hii mambo na justice hii ambayo itasema hata kama wale wote ambao walipoteza maisha yao pale pale Kware watashughulikiwa. Hapo ni uongo tupu. Hapo uongo tupu, hakuna kitu serikali imegharimia.
Tuambie ukweli.
Hii serikali tunaongoza na mapanga hapa, tunaongoza na serikali BANDIA, serikali wa ukora, serikali ambayo ina mwelekeo, yaani serikali ya ukora.
Tulia
Mwanzo nakwambia wewe, hiyo juu ya Mungu, kwa Mungu na hizi tumtegemea serikali itasikia mambo.
Fanya What is he say?
Serikali hakuna kitu itasikia wote ambao
Kwano
Angalia kamera.
wote ambao wamepoteza maisha yao, hakuna serikali imechukulia hatua, hakuna kitu serikali imefanya hapo.
Almost media okeneto koro. Kwa sawa.
Tumepoteza wakati maana na corruption, kwa sababu
Eh?
Mambo ya
mambo ya corruption, kwa sababu hii Samoei Ruto alisema kitu ya kwanza akiingia katika serikali, akisikia usukani, kitu cha kwanza atamalizana ni mambo na ufisadi. Leo hii mambo leo hii ufisadi bado inaendelea, hata wakati wa Uhuru, hata wakati wa Uhuru ufisadi ilikuwa, hata Uhuru mwenyewe, huyu rais, huyu former president, hata alijaribu kupigana ufisadi ilimshinda.
Raila anaongea bwana. Magugi wa Masiaya.
Hata kama Uhuru mwenyewe alishinda, Uhuru ataweza. Hakuna mambo ya ufisadi, ni kitu nianza na kitu itaendelea. Mambo na ufisadi isizofikia itaisha, hiyo kitu itaendelea. Na wenye ufisadi nao wanangoja ufisadi nao kutoka Central.
Wanasiasa ting'eyo.
Na wanasema nao ndio wanaongoza zaidi kwa ufisadi, nao ndio wanaleta zaidi. Sasa wanania na nao ndio wanaongoza ufisadi. Mimi nasemanga hapa, sasa hatuna serikali. Sababu hii serikali tuko nayo ni serikali BANDIA. Ni serikali ambayo haina mwelekeo, ni serikali ambayo imekwisha. Nataka kumwambia Samoei Ruto. Samoei Ruto, wewe kwa umeshinda serikali. Tafadhali nakwambia 7 hour. Nakuja hapo jana Gikomba, nikununua sanduku, nikuja kwa chama kwako niweke sanduku, nikweke sokoni. Nikuja 2027 kwenda nyumbani. Sasa wanafika, walipatia muda.
Ongea, ongea.
Wewe ongea tu.